La kwanza, tumekuwa na kikao kizuri cha kuelezana hatima ya soko lao. Nimewapongeza na kuwashukuru. Tumekutana, tumeelekezana na hali imeendelea kuwa shwari, na tumekubaliana kwamba katika siku 7 hizi wakati kamati inafanya kazi, basi pale paendelee kuwa salama. Na nimewahakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inawapenda wafanyabiashara hao, na mwisho wa yote uamuzi wa serikali ni kuendelea kuwalea na kufanya kazi na wafanyabiashara waliounguliwa soko la Karume. Serikali haina mpango wowote mbaya kwa ajili ya wafanyabiashara hao, na serikali inakaa pembeni na uvumi wowote unaozungushwa kwamba eneo lile anapewa mwekezaji. Nimewahakikishia hilo. Zaidi serikali inataka kuona wafanyabiashara waliounguliwa wamepoteza mali zao wanabaki pale, maisha yaendelee. Kamati itafanya kazi yake, tujue nini kimetokea ili makosa yale yanayojitokeza yasijirudie. Lakini mwisho wa yote tutapokea taarifa, halafu baada ya taarifa tutaelekezana namna nzuri ya kurudi na kufanya biashara zetu katika soko la Karume. Msisitizo, tunatambua wananchi wetu wafanyabiashara katika muda huu wa kusubiria wanapata changamoto za kipato, na sisi tusingependa baada ya kamati kumaliza kazi tukaendelea kuwachelewesha wafanyabiashara hawa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tutakuwa tukiwasiliana hatua kwa hatua. Ni wasii na wafanyabiashara wengine kuwasikiliza viongozi wao kwamba kuna mambo ya msingi tumekubaliana, usalama uendelee na utulivu, kamati ifanye kazi na serikali ina mipango mizuri na wao, na kwamba hakuna nia yoyote mbaya iwe ya kupewa mwekezaji au kuendelea kuwachelewesha kwa muda mrefu. Hapana, tunataka kauli ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, kazi iendelee. Nimewaambia watembee kifua mbele, Karume ya kwao. Tumeweza kumaliza changamoto nyingi. Tumemaliza changamoto la wamachinga, tumemaliza changamoto la wafanyabiashara wa Kariakoo, soko ambalo lilikuwa na wafanyabiashara wengi. Baada ya hapo tumehamishana vizuri, tumepangana vizuri, lakini mwisho wa yote sasa soko linajengwa. Lakini kwa hapa itakuwa tofauti, hapa itakuwa haraka zaidi. Ni haraka. Ule ulikuwa mradi mkubwa, hapa ni haraka zaidi, watu warejee kwa sababu ya mahitaji. Mmetoka kupangwa na sasa itokee tena muendelee kusubiri kwa muda mrefu, kwa kweli itakuwa sio jambo zuri. Tunaomba ushirikiano huo, na nitawaalika siku ya 8 ya kupokea taarifa ya kamati hapa, na baada ya hapo tutapeana utaratibu mzuri wa kurejea katika makazi yetu na biashara ziendelee.
Naitwa Ismail Sal Faisal, ni miongoni mwa wawakilishi na mfanyabiashara katika soko la Karume. Tunapenda kushukuru serikali nzima kwa ujumla ikiongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia shukrani zetu za dhati ziende kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi wa ulinzi na usalama na viongozi wengine wote ambao tumekuwa nao bega kwa bega tangu ajali hii kutokea. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa namna ambavyo wamefanya kazi kwa kujitolea usiku na mchana kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa. Sisi tumepokea taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa, tumeridhika nazo, hasa tumepokea taarifa kuanzia jana ikiwa akiwakilishwa na mkuu wa wilaya, lakini vyote viko sahihi sana upande wetu. Mpango wa serikali ni rafiki sana kwetu. Kwa hiyo tumeridhika na taarifa zote na kila alichokisema mkuu wa mkoa ni sahihi na ndicho ambacho tumekubaliana kwenye kikao hiki cha leo.
Tunawapongeza kwa kutupa siku 7. Tutajitahidi kuzisubiria hizo siku na tumekubali kupisha uchunguzi kwa sababu haya mambo yasijirudie tena.